Hi folks, assalamu alaikum. Welcome to CodeForLife YouTube channel, learning Python in Swahili chapter 3. Okay, so today tunakwenda kuangalia other lessons in Learn Python chapter 3. So today tunakwenda kuangalia the things. Tunakwenda kuangalia an array or introduction of an array, na tutaigusia array moja katika Python inajulikana kama ni list kwa leo. Short introduction array, let me nitumie kama dakika 2 kuweza kuelezea what is an array na kwa nini imekuja array. Katika uwanja wa programming tumeintroduce concept ya array kwa sababu mwanzo tuliposoma tulikuwa tuna declare variable au vipi? Tuna declare variable yetu like maybe a and then tuna put something, tuna store value. Sasa what if una value 100? What if una value 1,000? What if una value 10,000? Maana yake ni nini? Itabidi utengeneze variable katika kila value. Kwa kama una value 100, it means kwamba utakuwa una variable 100 katika project yako, nayo ni tedious kwamba kila value itengenezee variable yake. Ukiachia kwamba ni tedious kufanya mtu, nayo pia ni memory consumes, ina consume a lot of memory. Manake nitabidi nitengeneze allocation ya kila variable katika programu yako itakuwa imepewa memory allocation. Kwa hiyo nitakapokuwa nimetengeneza variable 100, manake nitakuwa nimetake a lot of space. Ndio kuongelea kitu kicho kwenye data structure. Lakini list ni miongoni mwa an array na imekuja list kwa sababu gani? Tumekwenda kupunguza numbers of nini, numbers of variable ambazo tutakwenda kuzideclare kwa ajili ya kustore value zetu nyingi. Kwa misingi hiyo list au an array is just ni collections ya sawa, collection ya nini? Collection ya value zako ambazo value zako zitakuwa zina refer katika single variable. Kwa maana utakuwa na variable yako moja, lakini variable yako moja hii itakuwa imebeba a lot of values. Sawa, na hizo values zinawezekana zikawa ni integer, inawezekana zikawa ni float, inawezekana zikawa ni string, whatever. Lakini katika Python kuna kitu kimekuwa introduced kwamba we have any list kama list, kwa sababu array in a Python zipo kama za namna tano. Kuna list ambayo ndio tutakuangalia leo, kuna tuple tutakuja kuangalia next, kuna dictionary, kuna set, sawa. So na hiyo list ni tano, so tutakuja kuziangalia zote, lakini today tukwenda ku stick na hii list. So what is the list? It means kama unajua what is an array, hope so una understanding now what is a list. It just ni collection ya data, collection ya data katika single variable. Okay, so without further ado, let introduce how we create a list. Tuna create vipi list? Kama unaangalia mstari wa 15 huo nimeandika my list is equal to empty. That is empty list. Kwa hiyo list kwenye array tunaideclare katika misingi hiyo. Ukija katika another programming language, let's say katika C, C++, unaweka type yako, let me comment kabisa. Unaweka type yako maybe int and then unaweka name of your array or maybe name of your list, unaweza kusema list and then unapitisha this square bracket and then ndio within this square bracket unakuja kuingiza value. So value zako zita stay here. Okay, value zako zita stay here whether 3 or 4 or 5. So this is way ya kuweza kuintroduce array au list katika C programming. Lakini kwenye Python ukiangalia mstari wa 15 it just na variable name yangu without a type, sawa, variable name yangu ambayo inaitwa my list and then nimeweka is equal to square bracket. So within a square bracket ndio mtakuwa na a lot of values zangu. Kwa mfano ukiangalia mstari wa 18 umeandikwa my list is equal to and then within this square bracket muna hizo values za integer 1, 2, 4 and 5. That is how we create in a list. So this is interchangeable. Sometimes naweza nikasema array, lakini kwa hapa nitakuwa nimekusudia list. That is how we declare list. So if we declare list katika context kama hii, manake ni nini? Kwenye array kuna list, we can declare list or we can create a list katika context kuu tatu. Tunaweza create a list katika any type, sawa, any type. Maybe kama hapo nimetengeneza list ya integer. So nikaenda nika print, nikaja nika print, nikaja nika print my list. Let me print my list, my list, my underscore list. Nikiprint, sorry, nikiprint my list, okay, nimeletewa list yangu hiyo ambayo ni 1, 2, 4 and 5. That is list. And then pia naweza nikaangalia type of this list kama kule ambapo tulikuwa tunaangalia type ya variable na huku the same, unaweza ukaangalia type ya hii list. Umeona class yangu ni list, kwa najua kwamba I have list kwenye hii variable my list, manake nimestore list of variable. Kama tulikuwa tu tukiangalia, let's say tumeweka maybe a is equal to and then nikasema 1 au 3, whatever, and then nikaja nika print hiyo, nika print kwa kuangalia type yake, nikaja nika print and then nikaangalia type yake, something like this. Nikaja nikaangalia type yake, maybe a, itakuja kuambia kwamba okay, this type is int. Kwa hiyo what I mention here, manake nimetengeneza list na type yake manake itakuwa ni list. Let me wrap this. So kwa hiyo inawezekana nikatengeneza integer list, lakini pia inawezekana nikatengeneza list ya nini? List of a string, list of a string. Naweza nikatengeneza list of string, kaandika my list, yeah, my list, and then nikapitisha string zangu kwenye list yangu kama hivi, yeah, nikapitisha string zangu kwenye hii list, nikaweka labda okay, labda katika ni list yangu ya mwanzo nikapitisha ya Juma, sorry, then labda list yangu ya pili nikapitisha Omar, whatever, Omar, okay, nikapitisha Omar, Omar, hata namba, lakini nikizitia katika hizo quote manake zitakuwa zitachukuliwa kama ni an array, okay, au in a list. And then kama nita print type yake nitaambiwa kwamba okay, also you have a list, lakini list hii ya nini? List hii ni list ya string. Kwa hiyo ukicreate any list utaambiwa kwamba this kind ya variable ni list, na niki print as if nime print kawaida, maana yake nitakuwa nimeprint kitu gani? Nitakuwa nimeprint list yangu kama inavyoonekana. So that is first way. Kwa hiyo unaweza uka create a list ya integer, ya string, ya float, whatever. Then unaweza ukatengeneza mixed list kama hivi ambavyo tumetengeneza hapa. Unaweza ukatengeneza mixed list, maana yake list yako ambayo ime contain more than one value, more than one value. Maana yake ukiangalia hiyo list ime contain string, lakini ime contain integer ndani yake, ime contain float, ime contain character. Yeah, so gonna print it, una see kwamba that is. And then nested list. Nested list manake ni list within a list. Tukija mbele tutakuja kusoma concept za if statement, tutakuja kuona statement ya if kwamba kuna nested if, na pia kwenye list in array kuna au in a list kuna nested list ambayo ina introducewa katika misingi kama hii. Tuseme nested list maana yake ni list ndani ya list. Kwa misingi mingine maana yake tunaweza kusema hiyo kama ni double array au array ambayo itakuwa ime consist with row and column. Maana yake kama tuseme like I have list yangu afu ndani ya ile list yangu na other list au sub list, something like that. So unaweza uka check like uka print hicho kitu and then ukakuta kwamba okay, kina display as I have list within a list, yeah, something like that. So this is how we create a list. This is how we create a list. Yeah, have a list within a list. This is how we create it. So how we can access it? How we can access? Vipi tunaweza kuziaccess sasa? Kuziaccess manake tukazipata. Manake kabla ya kuziaccess, what is the index and element? Okay. Index kwenye list tunasema kwamba always in a programming ukisikia kitu index always kinakuwa kina start from zero, kina start from zero, that is kina start from zero and End kinaishia, okay, let's say kinaishia to n minus 1, to n minus 1. Maana yake ni nini? Kinaanzia 0. Kwa hiyo first index au first element itakuwa inaanzia kwenye 0 na itakuwa inajulikana kama ni index ya 0, na last element itajulikana kama ni ile length ya element ya length ya list yako minus 1. Kivipi? Kwa mfano mstari wa 19 wote tukiangalia my list yetu hii imeanzia 1, 2, 4 and 5. Kwa maana yake nini? List yangu ina element nne, yani moja element ya kwanza, mbili element ya pili, nne element ya tatu na tano element ya nne. Lakini list yangu hii moja ya mwanzo ni index ya 0. Maana yake ni sasa na kusema hivi kwamba hiyo moja maana yake hapo ni index ya 0, na hiyo mbili maana yake hapo ni index ya kwanza, na hiyo tatu maana yake, na hiyo nne maana yake ni index ya tatu, na hiyo tano maana yake index ya ngapi? Ya nne. Kwa hiyo utakuja kukuta kumbe nikiwa na list yangu last index itakuwa ni sasa na n minus 1. Kivipi? Kwa sababu sorry, nimekosea. Hii ilikuwa iwe 2, ya hii ilikuwa iwe 2 na hii ilikuwa iwe 3. Ukiziangalia elementi zangu ni nne, lakini nina index ngapi? Index ni tatu. Kwa hiyo nne maana yake last index ni sasa na 3, kwa sababu 4 minus 1 is a 3. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa sababu gani imetokezea hivi, first element imekuwa ni sasa na 0. Kwa zile element zilizokuwemo ndani au zile values zilizokuwemo ndani ndio zinajulikana kama ni elements, na tukitaka kuzihesabu hizi element kwa kupitia index tuna start from 0. Kwa element ya kwanza itakuwa ni index ya 0, element ya pili itakuwa index ya kwanza, element ya tatu itakuwa index ya pili, na element ya nne itakuwa index ya tatu, something like that. I hope you get some picture. If you have any clue, just drop your comment and then others will be okay. And that is how list work. Kwa hiyo hata hii katika mstari wa 22 list, maana yake Juma hii itakuwa ni index ya 0 na Omar itakuwa index ya pili na index ya kwanza na 3 itakuwa ni index ya pili. Kwa hiyo utakuta kwamba size yako kama ni 5, basi last index itakuwa ni 4. Yani size yako minus 1 ndio unapata last index. That is what is index and what is an element. Kwa hiyo element ni zile value zako na index maana yake tunasema ni kiwakilishi cha zile value zako, na kiwakilishi hicho cha value zako kinaanzia starting from 0 up to n minus 1. That is, kwa hiyo that is how we know index and element. So vipi tunaweza tuka access element? Kwa sababu nimekwambia index kama kiwakilishi cha value zako kwenye list. Kwa hiyo tunaweza tukazi access element kwa kutumia index zake. Kwa mfano nataka ni access hiyo moja peke yake, nataka ni access moja peke yake, maana yake ni nini? Na print kitu gani? Na print my list, my list, my list, na I print my list, lakini my list hii itakuwa mimi nataka kuiaccess index ya mwanzo, maana yake nitapitisha nini? Nitapitisha 0, nitapitisha 0. Kwa hapa nimekwenda kuaccess ile value ya mwanzo, sawa. Nimesema my list yangu katika index ya 0. Hizo square bracket manake nataka ni access index ya ngapi? Nikisema nataka ni access index ya 0, maana nitaletewa ile value ambayo imo katika index ya 0. Ukiangalia nimeletewa 1. Let comment ya chini ili tupate kuona what kipi ambacho kimeaccessiwa. Yeah, that is 1. Na nikitaka kuaccess labda 5, maana yake 5 ni index ya ngapi? 0 1 2 3 ni index ya tatu. Kwa nikiandika 3 it means nakwenda kuaccess 5. Vile vile kama nataka kuaccess list yangu hii ya mstari wa 23, let's say nataka kuaccess Omar, nataka kuaccess Omar. Sasa Omar itakuwa ipo index ya ngapi? 0 Juma, Omar index ya mwanzo. Kwa nikiweka 1 manake then nikiprint, let comment this, nikiprint tapata Omar. Kwa hiyo something like that. Kwa hiyo we access element kwa kutumia indexes. We access element kwa kutumia indexes. Na hata hii ya mwisho naweza kuaccess hiyo element Nikasema kwamba hapa nataka ni access Suza, so Suza itakuwa ni element, ni indexes ya kwanza, sorry, ya zero, and then niki print, you see Suza. Not only that but also you see tuna nested list, nataka ni access. Kwa hiyo hapa kwenye nested list 1 itakuwa ni index ya 0 na hii list ya kwanza kwenye list within a list. Kwa hiyo hapa pana list ya kwanza ambayo list hii kwa main list itakuwa ni index ya kwanza na itakuwa index ya pili. Kivipi? Nikitaka kutesti kujua kwamba kweli hiyo ime initializiwa kama ni index ya kwanza, let me access it. Let me access it kwa kutumia index yake. So nikiweka 1, manake this 1 ni 0 na hii element iliyofuatia hapa ni index ya kwanza. So when you run, umeona nimepata list ambayo ina tatu na Ali, na huku nikiangalia katika index ya kwanza kuna tatu na Ali. Hata hii index ya mwisho pia naweza nikaaccess. Kwa that is first way ya kuweza kuaccess, maana yake tunaweza tuka access value kwa kutumia index au vipi? Okay. Na pia tunaweza tukazi access value kwa kutumia negative indexes au silence au slash, tunasema slash, sawa. Kwa hiyo negative index kivipi? Negative index hivi kwamba tunapo access value, kwa mfano kama hapa tulipoweka kwamba okay, we have index ya kwanza mpaka 0. Sasa kwa kutumia negative index, hii function wameileta kwenye Python kwamba tunaweza tuka access value kwa kutumia negative index. Na negative index maana yake ni nini? Negative index zinaanzia from -1 mpaka kufikia hiyo value yako ya mwisho. Maana yake ni nini? Negative index tunazi access element zetu kutoka upande wa kulia. Maana yake ni nini? Tano kwenye mstari wa 20 huo, tano, hiyo tano maana yake negative kwa ukitaka kuzizia rearrange au kuziname kwa kutumia negative index, tano itakuwa ni index ya -1 kihivi. Let me draw hapa ili upate kufahamu vizuri kwamba you see this 5, manake hii 5 itakuwa ni index ya minus 1, sawa, minus 1, na hii 4 itakuwa ni index ya minus 2, sawa, na hii 3 na hii 2 itakuwa ni index ya minus ngapi? Minus 3, na hii 1 itakuwa ni index ya minus 4. Sisi tumefahamu kwamba tunatoka kulia kwenda zetu kushoto. Tukitaka kuziaccess element hizo hivyo tunatumia negative indices, na negative indices zinaanza na minus 1. Sawa. Kwa hiyo value ya mwisho, last element, inaanza minus 1 na kujia zake chini. Kwa hiyo kwa mfano nataka ni access hiyo element ambayo ni 5 au vipi? Kwa kutumia negative index maana yake naandika minus 1. So nikiandika minus 1 tu, let me print, let me stop this. I'm sorry. Nikitaka kuandika hapo maana yake just nitaandika tu kwamba okay minus 1, and then nikiprint hiyo italetewa 5. You see? Imeletewa 5. Kwa hiyo kama hata nataka kuprint 3 hii hapa katika mstari wa 25, nataka kuprint 3 manake ni minus 1, ni element ya mwisho kwenye list yangu. Kwa hiyo nitaprintiwa 3 na whatever other element ambayo nataka kuiprint nikitumia negative indices, maana yake kama ni element ya mwisho, oh, you see nimeprintiwa hii list ya mwisho kwenye nested list yangu. Kwa hiyo hata hivyo naweza nikaprint hapa, naweza nikaprint Juma. Juma atakuwa ni ngapi kutoka katika list hii ya mstari wa 25? Maana yake tatu itakuwa minus 1, Omar itakuwa minus 2 na itakuwa ni minus 3. So nikiandika minus 3, I'm gonna access Juma. You see something like that. Na nikitaka kumaccess labda hapa nikitaka kumaccess 2, maana yake 5 1 2 nitatumia hiyo 3. So nikitumia 3, yeah, boom, you get it. So how we get value kwa kutumia negative indices. Kwa negative index inaanza minus 1, lakini tukitaka kuanza from right to left, tukitaka kuanza from left to right tunatumia indexes ya kawaida kwamba tunaanza starting from 0 up to n minus 1. Hicho kitu tunatakiwa kuwa nacho clear. Okay, not only that but also let tumalizie na silence. Silence ni nini?
Slash manake ni kipande. Kwa hiyo tunaweza tukachukua kipande tu cha list yetu, kwamba hatutaki kuprint list yote, tunataka tu print kipande tu. Kwa hiyo kipande manake kitakuwa kina mwanzo na mwisho wake, na silent au slash inaandikwa katika msingi kama hii. Labda say zero, yep, unaweka dot kati. Kwa hii manake nataka nitoke index ya kwanza mpaka element ya tatu. Umefahamu hicho Kiswahili? Nataka nitoke index ya kwanza kwa sababu zero ndo index ya kwanza kwenye program. Zero manake ni element ya kwanza msore, mpaka element ya tatu. Manake ni nini? Katika tunapozungumzia hii silence, nataka nifahamu vizuri hapa. Hiyo slash tunazungumzia hivi kwamba ipo katika context kama hii hapa kati pana dot mbili. Tap. Kwa hiyo hichi cha mwanzo hii inakuwa tuna specify indices, tuna specify indices na hii tuna specify element. Sawa, tuna specify element. Kivipi? Kwa hiyo napotaka kuaccess kutoka labda kwenye listi ya 20 kutoka moja mpaka nne, maana yake ni nini? Moja ni zero indices au vipi? Kwa nimeweka zero, lakini nne ni element ya ngapi? Ya tatu, kwamba moja, mbili, tatu. Sio tumefahamu? Kwa nikiprint hii, umeona nimepata list yangu kutoka 0, moja mpaka ngapi? Mpaka nne, kwamba nimeanza element ya kwanza lakini nahitaji nitoe elementi tatu. Kwa hiyo indices inakuwa ni first na element inakuwa ni ya pili. Au kwa misingi mingine unaweza ukasema kwamba tuna include indices mwanzo. Kwa hiyo hii argument itakayoingia mwanzo hapa manake inakuwa included na argument itakayoingia pili inakuwa excluded. Kama ni mtu wa mathematics utakuwa umenifahamu. Kivipi? Kwa sababu hapa nikisema kwamba nimeweka 0 up to 3 kwa maana nimeweka 0 up to 2 kwa sababu hii 3 itakuwa excluded. Kivipi? Maana yake itakuwa imeanza kutoka index ya 0 mpaka index ya pili, 0, 1, 2, unakutana na 4. Sawa? Kwa hiyo ipo katika misingi kama hiyo. So I hope tutoa part 3b, then tutakuja ku explain about how ku add element kwenye index, how ku remove element kwenye index, some function ambazo zinatumika kwenye, I'm sorry, kwenye list, some function ambazo zinatumika kwenye list and much much more. So usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare kwa wengine ili kuweza kupata content nzuri kama hizi. Good luck. I'm JMJ Juma Mohamed Juma. See you. Ciao.